Wanaosema kwamba Diamond Platnumz anakoelekea kama anaenda kupotea hivi kwa sababu
Hawangoja kaza kwanza kabla hujamaliza. Diamond hawezi kupotea kwa sababu Diamond ashatengeneza wigo mpana. Unajua hilo? Sasa hivi Diamond ndio jina lake linakuwa. Ndio maana hata wewe PTV, huwezi kuweka nani YouTube kitu hujaweka cover ya Diamond. Huwezi. Sema fyo. Sema ukweli. Nikizunguka YouTube ni Diamond mtupu. Ni Diamond mtupu. Kwa hiyo Diamond hawezi kushuka. Kwanza ndo anazidi kupanda. Sasa anazidi, mwisho wa siku mtandaoni tushazoea kiki. Kwanza ile ni familia ambayo haishiwi kiki. Ile ni familia ambayo inatufanya Instagram kila siku tuweke bando, kataa brother. Kataa. Kwa ile familia Diamond usicheke. Diamond hawezi kushuka. Diamond anajua jinsi ya kucheza na mashabiki zake, kucheza na Instagram. Unajua nini? Bila Diamond hakuna YouTube kwa Tanzania. Bila Diamond hakuna Instagram kwa Tanzania. Labda Facebook. Facebook sawa. Kwa Diamond hawezi kushuka, anazidi kupanda. Na mwisho wa siku mimi Diamond nataka nimshauri kitu. Ile ngoma aliyomjibu Harmonize kusema wataweza, inaitwaje ile?
Bado sana.
Ehe, bado sana alikosea. Kumwimba Njomba Chumali akashindwa kuimba, sijui anaongeza kitambi, ananenepa, kaongeza ubongo, kakosea. Diamond sio kumjibu Harmonize. Anatakiwa Harmonize hata akimsema Diamond vipi, Diamond akaushe. Aone Harmonize vitamuishia vya kumsema Diamond, mwisho wa siku ataanza kujikunyata, ataandika barua ya kurudi WCB. Kwa Diamond asirudie kumjibu nini Harmonize, hata kwa kujaribu jaribu. Sawa, ndo anamvimbisha, alimvimbisha kichwa sana. Yani mpaka akasema oh, wamejipanga timu nzima wameingia kuniimba mimi. Sijui kama alivyosema mimi si shindani na mtu kweli, asirudie kumsemea Harmonize. Yaani akae atulie afanye mziki. Sawa, bora hata aseme wasanii wengine, lakini sio kumpa kichwa Harmonize. Atakuwa msanii ambaye atazeeka na usanii wake kama Kofi. Diamond alipofikia mpaka uzeeni, watu watakuwa wanafuatilia mziki wake. I love you sana mziki wa Diamond. I love you sana mziki wa Harmonize. Mimi nampenda hata Harmonize anaimba. Ila hapa walituchanganya tu hapa kuanza alituchanganya pale alipoanza kusema huo ni ushamba, huo ni ushamba. Kwa Diamond, Harmonize tunampenda sisi wote tuliotokea tunao ambao ni shabiki wa WCB. Harmonize tunapenda mziki. Ana mziki mzuri. Ila hapa katikati tu ndio anataka kuharibu. Kwa napenda mziki wa Harmonize, napenda mziki wa Diamond, napenda niwaone uzeeni wanaimba mziki wakiwa wazee, lakini sio mziki wa kuchambana. Na kama wanachambana wanakuwa wamepanga. Mwisho wa siku sisi mashabiki tunaweza tukawa tumegeuzwa tu kama karata. Sawa? Kumbe huku wanaongea, mwanangu mimi nataka nitoe ngoma hii na hii. Toa. Sawa? Mwanangu mimi nataka nitoe hii. Oya bro nataka nitoe, toa. Wanajifanya wana mabifu, sisi huku tunauana, tunachinjana, tunapigana mashoka. Kumbe wenyewe huku hilo tutaombea bara liwakute. Kama wanapanga wafanye hivyo, afu sisi tutukanane mitandaoni. Wenyewe wanapiga madili, wameyapanga wachambane huku, wakikutana fresh fresh wanapeana tano. Hicho kitu waje wakiweke sawa. Kuna watu tunajiuliza sana, je, Harmonize hakuweza kufanya hiki bila Diamond kujua? Kwa sababu mwisho wa siku naangalia Harmonize sio kumwimba hivi Diamond. Mwisho wa siku heshima lazima iwepo. Sikio halizidi kichwa. Mtoto kwa baba atabaki kuwa mtoto tu. Hata wewe wanawake 6, 10, baba yake ana mtoto, ana mke mmoja, bado tu atakuwa ni mtoto.
Unaweza kwa haraka haraka ukiangalia inaweza ikachukua muda gani mpaka mashabiki wa Diamond Platnumz kuzoea jina la Nasibu Nyange?
Hatuwezi kuzoea jina la Nasibu Nyange bana. Kwa nini mnatuchanganya? Ni Abduli. Ni nini? Ni Abduli. Mpaka Diamond juzi kasema bado namheshimu Abduli kama baba yangu. Hivyo. Kwanza yeye mwenyewe jina la Nyange hajalizoea. Ndio maana hata alipokuwa mdogo mama yake kashamtambulisha kule kwa Nyange. Alikuwa akienda, mbona mimi sielewi? Anarudi kule kwa Abdul.
Anaona kama mawingu hivi.
Anaona wengi. Akienda kuchukua mchele kule na vimia 200 anapeleka kule, anaenda navyo kule kwa nyumbani kwa mama yake. Sawa. Kwa ni mtu ambaye alimzoea Abduli. Ndio maana mpaka wakaanza kufanana. Lakini mimi nishakubali kweli yule sio mtoto wake. Nishakubali. Mwisho wa siku tukubali aishe bana. Mama kishaongea ameongea.
Binti Kigoma, labda una ujumbe wowote ambao unaweza kumwambia Mzee Abduli ambaye baba mstaafu wa Diamond Platnumz kwa sasa, yani kabaki kama baba mlezi.
Mzee Abduli mimi nimwambie tu atulie.
Diamond bado anampenda na atamsupport. Aache kutoa kashfa nyingi, aache kutoa laana nyingi. Anasema leo mimi leo nikifa na kesho Diamond asije kunizika. Kwa kipi? Watu wanalea watoto ambao hawajawazaa, wameokota tu barabarani, wanalea, wanakuwa na mali nyingi, lakini wanaacha tu, anamsaidia kitaka. Sembuse huyo alikuwa anamsupport vimia 200, anaomba ati nikifa mimi asinizi, anaenda wapi? Muislamu naenda wapi? Unasema ukifa fulana sikuzike kwa kosa gani? Sasa ukilani ukifa sikuzike, wewe kule unaenda kwa nani? Kwa Mungu. Na wakati imeandikwa samehe 7 mara 70 hata kama ukikosewa. Manake wanamtia kwanza stress. Juzi Diamond, kuna rafiki yake mmoja kaongea kwamba alikuwa amekaa na Diamond, Diamond akiwa anasema kwamba Isa, mimi nahisi mwaka huu nitakufa. Mpaka imezua watu wanaanza kusema sasa ni Freemason, wanataka vyao, lakini ni stress mtoto anazozipata.
Diamond alisema nakufa.
Ya, alikuwa anasema kwamba alikuwa na marafiki zake akina Isa akina nani, akasema Isa mimi mwaka huu ni vitu ambavyo anapenda kuviongea sana, inasemekana kwamba mwaka huu mimi bana nahisi nitakufa.
Diamond.
Wale wenzake wanaanza kulia, wakilia naambia kwani vipi, muda ukifika nitakufa, lakini ni sio kitu kizuri mtoto mdogo kama yule kuanza kujitabiria kufa. Ni zile stress, majukumu makubwa. Yule ana majukumu makubwa. Kuna wafanyakazi kama wangapi wanahitaji pesa pale. Kwa anapata stress, wanaonitegemea wanaishije? Kwa ndo zile stress anazozipata kilala, anaweza kaota vitu vya ajabu mpaka kaja kusema kwamba inaonekana mwaka huu naweza nikafa. Sawa, kwa watu hawamuonee huruma.
Kitendo cha Diamond Platnumz akiwa jukwani lazima amwagie watu maji. Inasemekana kama anachukua nyota za watu hivi. Ni kweli?
Hapana, kwanza maji ni baraka.
Sasa Diamond ni mchungaji kwani?
Sio mchungaji, lakini maji yoyote mtu akikumwagia kwa ubaya hayawezi kuwa ubaya.
Sababu yale maji hayajaombewa kanisani wala kwenye msikiti.
Hayajaombea, lakini maji yametoka kwa Mungu. Sawa? Maji haya sio hayatengenezwa tena, yakitoka Dawasco tayari maji yanatokana na nini? Na mvua. Mvua ni baraka. Kwa anavyomwagia watu maji vile anawabariki. Yaani kila mtu atimize ndoto yake. Sawa? Kwa kumbariki mtu sio lazima uwe mchungaji au shehe.
Na hivi yuko Diamond ana upako wowote?
Ile imani tu. Hana upako lakini ana imani, ana imani. Usisemee upako. Kuna watu wana upako lakini wana ile imani tu ya kuamini kwamba nikimwagia mtu maji hivi ile ndoto yake itatimia. Ndio maana akimwagia maji wanafurahi. Yaani kuna mtu anatamani awe kama Diamond.
Sasa mbona aseme kwamba haya maji, mbona
Sio lazima aseme PTV, usinichanganye. Taondoka hapa kwenye interview. Unanijua?
aseme kwamba haya maji labda yamepita kwa askofu fulani ama
Sio lazima yapite kwa askofu, sio lazima yapite kwa askofu maji. Sawa? Yale maji ukimwagiwa wewe mwenyewe ukafurahia. Sawa?
mimi nilikuwa nayakwepa, sitaki maji yale yaniguse mimi.
Na ndio maana utakufa maskini.
Na mimi yo.
Yeah.
Ukiangalia kwa haraka haraka wanasema kwamba Diamond Platnumz ile nyota yake sio ya halali, kuna vitu anavichanganya hivi ndio maana anang'aa sana kwenye game ya mziki wa Bongo Flava.
Ndio vitu anavyovichanganya ni kutupa muziki mzuri na kutupa vitu ambavyo tunavipenda. Na kama kuna vitu anavichanganya haina shida, na nyie fanyeni. Sawa, mwisho wa siku kila mtu na maisha yake. Kuna vitu Diamond anatafutwa na watu wengi. Kuna watu wanamloga sana sana Diamond. Kwa lazima kuwa na shehe anayemwombea dua, lazima atakuwa naye. Yaani hiyo ni lazima atakuwa naye, sababu imani yake inamruhusu kufanya hivyo. Mimi mwenyewe hapa nilipo kuna wachungaji wangu hapo wananiombea kila siku. Hata kwa mashehe kiamua naenda tu. Kwani siendagi kwa shehe basi? Mjomba yuko wapi?
Bwana, nashukuru sana kwa muda wako binti Kigoma. Shukrani sana kwa muda wako.
Naomba 10,000.